SNM 255 bana, kama kawa kama kawi, hii ni kodi ya jumlisha 255 Bongo Tanzania. Bana, noma sana wanangu, noma sana sana, sio kitoto. Bana, wakati napita pita huko Instagram sana posti moja ya mtu maarufu sana Zamaradi Mketema anasemaje? Unajua, anasema definition ya street smart huwa nawaza hapo ndio hujafanikiwa kusoma. Niseme tu ungepita shule ungekuwa hatari sana. Hizi ndo zile tunaziita akili za kuzaliwa. Uwezo wako wa kufikiria ni mkubwa mno, na mara zote huwa unawazaga nje ya box. Sio rahisi kwa mtu mwenye akili ya kawaida kufanya ama kuwaza unayowaza. Una IQ kubwa sana. Kila siku nakwambia tena kubwa mno, nasema sababu nakujua pia nje ya muziki na hata maongezi yako mara zote yanaonyesha ukubwa na mawazo yako ni kwa kuwa umejichetuaga. Hatari sana, hatari sana. Sasa maneno ya Zamaradi hayo ni noma sana. Ah, hatari sana. Lakini pia anasema wanakuchukuliaga poa, lakini hata wanakuchukulia poa wanajua kwa kuwa wewe sio poa. One thing ujue you are blessed Dulla. Kwa uwezo wako ulivyokuwa, angekuwa mwingine angekuwa mtu wa mvimbo sana. Bana Dulla Makabila noma sana. So tuone, naona Mketema leo anatoa moyoni na anasema na hakuna ambaye angekushangaa, maana uwezo wa kipaji chako kinakuruhusu, lakini umeamua kwenda na maisha ya kawaida kabisa, maisha ya masela na mitaa iliyokukuza. Amwe you are number one fan, na wewe sio tu king wa singeli, ila kwangu na kuona kama mfalme wa ubunifu na uandishi. Jambo moja tu mwanangu, punguza waganga baba Dulla Kabila Kantaki. Bana noma sana. Anasema hivi, nakukubali sana mimi ni shabiki wako wa kwanza, lakini punguza waganga Dulla. Bana noma sana, noma sana, noma sana. So lakini tutakumbuka kabisa pia mtu mzima Dulla bana kupitia ukurasa wake Instagram, nafikiri Mketema kaandika baada ya ujumbe alioandika kwenye post yake. Maana akasemaje? Ndani ya masaa 5 tayari tumeshaingia trending namba 15 kwa msanii yoyote wa singeli, hata kama hamnipendi ampendi kuniheshimu ni jukumu la kila mmoja wenu, kwa sababu mimi ndio msanii wa kwanza wa singeli kufikisha wimbo trending ukakaa namba moja. Tulia bana, akatagi bawasiri. Bana noma sana mtu mzima Dulla. Bana Dulla ana ngoma mpya, kali kinoma noma ambayo inaitwa Tuzo. Bana niliachia sasa hivi na masaa kama 17 hivi, ambapo ni namba 10 trending for music huko YouTube. So jamaa ameandika ujumbe mzito sana na kiufupi mimi nikwambie tu kwamba Dulla Makabila ni msanii bora sana wa singeli, lakini pia ni mtunzi mzuri sana na ni mtu mwenye hekima zake. Unajua mimi napokuja kumsifu Dulla kitu kimoja ni kwamba ana busara, mtu mwenye kujishusha. Kumbuka last time alishakuomba msamaha kwa Diamond Platnumz kama amekukosea na vitu kama hivyo, na nahisi ndio maana anazidi kufanikiwa zaidi. Sasa Zamaradi kazungumza kwa undani sana, yeye akasema punguza waganga. Hiyo ni kauli yake, hatuwezi tukasema sisi kama SNM kwa undani kwa sababu ni mitazamo, lakini sisi tunaamini kwenye mafanikio ni the way mtu anavyopangilia mambo. Mfano, mtu akiamua kutoboa anatoboa, unajua ni vile anavyoonyesha juhudi na Mungu akiwa anamwabudu kwa maana kwamba Mungu naomba uniongoze katika njia. Bana, hii SNM 255 tukukumbushe tu kwamba maisha yanahitaji makasiriko, maisha yanahitaji kutulia, lakini pia amini kwenye ndoto ambazo naamini mtu mwingine. Yaani usimkatishe tamaa, na kama muamini basi kaa kimya, hii itathibitika wazi. Tajiri wa kwanza anatakiwa aje, tunamsubiri Diamond Platnumz. Umepinga pinga, lakini wa Afrika tuna feri sehemu moja, tunaamini sisi always hatuwezi. Jamani, kwa nini tunafikira za kutawaliwa bado? Lazima tubadilike. Bana, SNM 255 tuko na wewe anytime. Yeah.